Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mpendwa msikilizaji wa klipu hii, katika maisha ambayo tunayoishi na katika harakati za kimaisha katika mambo mbalimbali, nadhani umeshawahi kukutana na mambo yafuatayo, au kama hujakutana nayo basi umeshawahi kuyaona kwa watu mambo kama yafuatayo ambayo nitakayoyazungumza. Jambo la kwanza, hujawahi kusikia kwamba kuna mtu ambaye ametokea kumpenda binti, lakini ghafla wakati tayari mambo yote yameshawekwa yako tayari, wakati tayari ameshatoa pesa zake, wakati tayari imepangwa siku ya kuja kuoa, utakuta kwamba tayari pametokea jambo au pametokea kauli ya kwamba hamuhitaji tena yule binti na wala hataki suala la kuoa tena. Huenda ikawa si kwa yule binti, lakini ikawa ni kwamba ameshavunjika moyo wake kwamba hahitaji tena suala la kusikia kwamba kuna suala la kuweza kuoa. Lakini wakati mwingine pia inawezekana yule binti ambaye alishakubali kwamba yuko tayari kuolewa, ile ile siku ya ndoa, wakati tayari watu wameshakusanyika wanataka sasa waweze kufunga ndoa, binti pale pale anatoa kauli kwamba hataki tena kuolewa. Ni katika mambo maajabu makubwa sana, na nitazungumza mbele sababu yake ni kitu gani na kitu gani inatakiwa tufanye katika mambo yetu ya kimaisha. Lakini pia umeshawahi kuona mtu anatumia pesa zake, anahangaika mpaka anapata pesa, au imma katunikiwa kapata pesa fulani, kaanzisha biashara fulani, lakini wakati anafanya biashara ile, siku ya kwanza, siku ya pili kafunga duka na hataki tena kusikia swala la biashara. Au imma yuko katika biashara yake kuanzia asubuhi mpaka jioni au mpaka usiku, ni mtu wa kulala katika biashara yake. Yani kila akitaka asimame imara kwenye biashara hawezi kusimama imara, tayari moyo wake unamwambia kwamba achana na biashara, endelea na mambo mengine. Lakini pia mtoto ambaye alikuwa na maendeleo mazuri shuleni, alikuwa akisifika kwa tabia nzuri, alikuwa akisifika kwa uelewa wake shuleni, mara ghafla hataki shule, mara ghafla hataki kusikia masala ya kusoma, mara ghafla hataki kumsikia hata mwalimu, mara ghafla hataki suala lolote la kuambiwa yeye ni mwanafunzi. Lakini si hivyo tu, kuna mtu ambaye anatokea kuwa na mwenzake ambaye ni rafiki yake, wakisaidiana maisha ya kibiashara, maisha ya kijamii na vitu vinginevyo, ni rafiki yake ambaye akimpenda, lakini ghafla moyo wake unamchukia na tayari panatokea ugomvi baina yao, na inakuwa tena ni khalas, kila kitu kimeshapotea. Lakini pia mtu mwenye mali zake, mara ghafla mali zinaanza kuingia mitihani, mali ambazo alizokuwa nazo zinaanza kumletea matatizo, mali ambazo alizokuwa nazo zinateketea bila sababu yoyote ya msingi. Kimeungua hiki, kesho kitaingia kingine. Leo kimeingia tatizo fulani, kesho kitaingia jambo lingine. Leo kumetokea kitu fulani, kesho kitatokea jambo lingine, mpaka inafika hali kwamba kila kitu kinateketea, na mwisho wa siku ni kwamba hakuna mali yoyote ambayo itayokuwepo pale kuweza kumnufaisha mtu katika jambo lolote. Lakini si hivyo tu, mtu anaweza kaa na mifugo yake mizuri, mbuzi wake, ng'ombe wake wanastawi, wanatoa maziwa, mara ghafla ng'ombe anakufa mmoja baada ya mwingine, na hali ya kuwa taratibu zote zile ambazo zinafahamika, taratibu za mifugo na kadhalika, ameweza kuzitumia na ameweza kuzifanya inavyotakiwa. Lakini si hivyo tu, una mambo yako ambayo unataka uyafanye, mara ghafla moyo wako tayari umeshasinyaa, mara ghafla moyo wako tayari umeshasinyaa. Binti anataka kuposwa, watu wameshafika tayari, wanataka kumposa, wamefika na wameshaposa pengine, alhamdulillah. Lakini baada ya kugeuza tu mgongo katika nyumba ile, ni kwamba baada ya wao kutoka pale tayari yule amposaji ameshavunjika moyo, hataki tena kusikia suala la kuoa, au binti hataki tena kusikia suala la kuolewa. Ndugu zangu, katika maisha haya tunaoishi, tunapambana na mitihani ya aina mbalimbali. Na mitihani hii ambayo tunakutana nao sisi katika maisha ni mitihani wakati mwingine Hatuelewi sababu zake nini. Unafahamu kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kuwa ni zaidi ya kitu kinachoitwa uchawi katika maisha? Sidhani kwamba wewe unasikia klipu hii ikawa hufahamu. Huenda ikawa unafahamu. Kama utafahamu au kama unafahamu, alhamdulillah. Lakini kama hufahamu, basi klipu hii itakusaidia kuweza kuelewa kwamba kuna kitu kingine kinaweza kikawa ni tofauti kabisa na mtu kufikiria kwamba amerogwa. Kitu hiko ambacho kinawasumbua watu wengi katika biashara zao, katika kazi zao, wamemaliza pesa nyingi, wamemaliza mambo mengi, wamemaliza njia nyingi bila mafanikio ya aina yoyote, wakidhani wakati mwingine kwamba wamerogwa. Lakini kuna wakati mwingine haya haya ambayo yanazungumzwa yanaweza yakawa na tafsiri ya mtu kufanyiwa aina fulani ya uchawi. Lakini kuna kitu kingine ambacho ni kikubwa ambacho watu wengi hawakielewi. Ni kitu gani hiko? Tega sikio zaidi uweze kukifahamu. Nina kitabu hapa ambacho kitabu hiki kabla ya kutaja hilo tatizo kimeeleza pia kwamba tatizo hilo utajitibia namna gani. Nataka leo hii katika klipu hii kwa mara ya kwanza, au katika hii klipu ambayo naitoa, siwezi kueleza mambo mengi, mengine tutaonana ofisini, mengine tutatafutana katika simu zetu 0688 35 81 73 au 0757 31 99 13. Kuna kitu ambacho nataka nikieleze hapa, ni kidogo sana. Hichi kitu kinaweza kikakusaidia wewe katika maisha yako, kikakusaidia wewe katika maisha yako ya kibiashara, ya kikazi, ya kifamilia, kuweza kupambana na vitu ambavyo wakati mwingine unaweza ukahangaika mpaka ukachoka na usijue sababu yake ni kitu gani. Yametokea matatizo mpaka mtu nywele zake ni nzuri, lakini mara ghafla nywele zimeanza kukatika bila aina sababu ya aina yoyote, au mtu ana maendeleo fulani, mara ghafla maendeleo yake yote yameshuka, lakini baada ya tukio fulani, baada ya kitu fulani. Lakini kwanza nakupa dawa kabla kukueleza tatizo lenyewe ni kitu gani. Neno hili ambalo nataka nizungumze hapa lishike vizuri na liweke katika fikra zako. Hakikisha kwamba unapotoka kila siku, unapotoa mguu wako katika nyumbani kwako, unaenda sehemu fulani, unaenda katika kazi zako, unaenda katika biashara zako, hakikisha maneno haya unatamka mara tatu kila siku. Alafu nitakwambia hizo sababu au sababu ya hayo matatizo nini na kwa nini nimekupa dua hii. Ni maneno mazito lakini ni mafupi sana. Maneno yenyewe anaweza kutamka yoyote yule, hata ambaye ni mgeni katika upande wa lugha ya Kiarabu, lakini anaweza katamka. Hata yule ambaye hajasoma sana, lakini itamsaidia. Neno lenyewe ni kusema Masha Allah la quwwata illa billah. Unaweza ukarudia pamoja na mimi. Masha Allah la quwwata illa billah. Masha Allah la quwwata illa billah. Wafundisheni watoto wenu, wafundisheni kila ambaye unampenda, rafiki yako, ndugu yako. Mwambie pia mzazi wako, mwambie rafiki yako, mwambie kila ambaye unampenda maneno haya, Masha Allah la quwwata illa billah. Maneno haya ni kinga kubwa sana ambayo unatakiwa maneno haya uyaseme mara tatu kila siku, mara tatu kila siku kabla hujatoka katika shughuli zako, yani mguu wako wa kwanza nje, Masha Allah la quwwata illa billah. Ndugu zangu, yale ambayo nimeeleza, ambayo nimesema ni matatizo ambayo nimeanza kueleza katika klipu, sababu yake kubwa ni kitu ambacho kinaweza wakati mwingine kikazidi uchawi, sio kitu kingine zaidi ya husda au kijicho cha husda. Husda zinatesa sana watu ndugu zangu. Husda wakati mwingine unaweza usijue kama umehusudika, ukaona kama vile umerogwa, lakini husda ni kitu kikubaya sana, ni kitu kikubwa sana chenye kuwadhuru sana watu katika mambo yao, katika maisha yao. Kwa hivyo ndugu zangu, tumia fursa hii. Naitwa Maalim Darwesh au Sheikh Zubair. Unaweza ukanipigia katika namba zetu za simu. Kwa yule ambaye tayari ameshapata na husuda, basi kuna taratibu zake za kuweza kusaidiana. Na visomo taban tunavifanya kwa watu mbalimbali, lakini kwa yule ambaye tayari ameshapata matatizo hayo, basi kuna taratibu zake za kufanya ili kuweza kumsaidia. Lakini kikubwa ni kwamba inatakiwa kuweza kushikamana na maneno hayo, na wale ambao wanahitaji kuweza kufahamu taratibu za kuweza kujitibia au kutibiwa, kufanyiwa dua, visomo mbalimbali kwa mambo ambayo tumeelewa au tumeyaeleza ambayo tayari yameshaingia masala husda katika maisha, katika mfumo wa kijamii na katika mambo yao yote ya utafutaji, basi wanaweza kutafuta katika namba zetu za simu 0688358173 au 0757 31 99 13. Namba hizo mbili zinapatikana katika WhatsApp, na pia unaweza ukapiga moja kwa moja kwa ajili ya kupata huduma hizi za kidua ili kuweza kupambana na matatizo haya ambayo ni matatizo yameenea duniani kote. Naitwa Maalim Darwesh au Sheikh Zuberi. Utapopata klipu hii hakikisha kwamba unaisambaza kwa watu zaidi ya 100, watu zaidi ya 500, watu zaidi ya 1000. Kwa neno hilo moja dogo ambalo ni masha Allah la quwwata illa billah, unaweza ukawasaidia ndugu zako, familia yako na watu wengine wowote wale sehemu yoyote duniani, ukawa umewakinga wao na husda ambazo zingewapata katika mambo yao. Leo hii kuna watu wameharibikiwa sio kwa kurogwa, wengine wameharibikiwa kwa sababu ya husda, kwa sababu ya vijicho vya husda. Na Mtume amesema al-ainu haq, suala la kijicho ni kitu ambacho kipo kabisa, kipo kabisa. Mtu anaweza kasibiwa na kijicho, mambo yake yote yakawa yameharibika. Kwa hivyo ndugu zangu, hakikisha kwamba klipu hii umeisambaza kwa watu zaidi ya 1000, zaidi ya watu milioni, waweze kufaidika na maneno madogo hayo, lakini ni maneno makubwa sana. Masha Allah la quwwata illa billah, masha Allah la quwwata illa billah. Ni Maalim Darwesh au Sheikh Zuberi katika namba zetu ambazo nimeshazitaja 0688 35 81 73 au 0757 31 99 13, au kwa wale ambao hawaelewi Kiswahili ni 0688 35 81 73 au 0757 31 99 13. Na hizo namba zote zinapatikana katika mfumo wa WhatsApp. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.